Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى، ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى، na yeyote yule ambaye atamkhalifu mtume sallallahu alayhi wasallam, atamkhalifu mtume sallallahu alayhi wasallam, wa yuaniduhu, na akamfanyia inda na inadi katika yale aliyokuja nayo, katika yale aliyokuja nayo, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya mtu huyo kubainikiwa na huda, ay ad-dalail alqur'aniyya, baada ya mtu huyo kubainikiwa na hoja za kiqur'ani zinazomtaka afanye hivyo, kwamba amfuate mtume sallallahu alaihi wasallam wala asimkhalifu. Baada ya kubainikiwa huyo na hoja za kiqur'ani, wal barahini nabawiyya, na hoja za kihadithi, Allah akabainisha kwamba nani afuatwe. Wayattabi' ghaira sabili almu'minina, unaona akaweka daraja hili, hamwezi kufika kwa mtume nyinyi alayhi salatu wassalam mpaka mvuke kupitia daraja la hawa as-sahaba al-akarim alladhina rabbahum an-nabi sallallahu alayhi wasallam, masahaba watukufu waliolelewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huwezi kufika kwa Rasul alayhi salatu wassalam mpaka upitie katika daraja la masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndipo Allah akasema wayattabi' ghaira sabili almu'minin, na akapita njia isiyokuwa ya waumini. Waweza kusema waumini si sote, wale waumini wale waumini, sisi waumini wale waumini. Waumini wapi? Waumini wale ambao aya ya shuka wapo wao. Aya hii imeshuka wapo wao, sisi hatupo. Wayattabi' ghaira sabili almu'minin, na akapita njia isiyokuwa ya maswahaba, sababu alif na lam kwenye almu'minina lilahdi, kama alifu hii ni lilahdi, wanasema ulama fayadkhulu as-sahaba fi al hadhihi dukhulan awwaliya, kisha wanaowafuatia wao kwa wema. Kwa maana na akapita njia isiyokuwa ya masahaba na waliowafuata hawa masahaba kwa wema, ai biitqani. Ina maana kumbe ni wajibu kupita njia ya hawa. Kinyume chake Allah asingelitaja hili neno wayattabi' ghaira sabili almu'minin, na akapita njia isiyokuwa ya masahaba, na njia yao aqaiduhum wa a'maluhum, ni zile itikadi zao na yale matendo yao walioyafanya kwenye dini. Hii ndiyo njia ya masahaba inayokusudiwa. Vipi waliitakidi, vipi walitenda, vipi walifanya, mpaka baadhi yao wakasema kwamba ibada yoyote ambayo yaitakidiwa kuwa ni ibada kwa watu fulani, lakini ibada hiyo haikutoka kwa hawa masahaba, msifanye. Maneno ya nani haya? Maneno ya nani haya? Kullu ibadatin lam yata'abbadha ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fala tata'abbaduha. Maneno ya nani haya? Hudhaifa ibn al-Yaman, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani kwa nini amethubutu kusema haya maneno Hudhaifa? Kila ibada ambayo haikutenda na masahaba msifanye, kwa sababu lau ingelikuwa kheri kwenye hiyo ibada basi msingeliwadiriki kwenye hilo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana al-Hafidh Abu al-Fida Ismail bin Umar bin Muhammad bin Kathir al-Basrawi thumma al-Shafi'i anasema hivi: wa amma ahlu sunnah wal jamaa fayaquluna fi kulli qawlin aw fi'lin lam yathbut 'an as-sahaba huwa bid'ah, لأنه لو كان خيرا لسبقونا إليه، لأنهم لم يتركوا خصلة من خصال الخير illa waqad badaru ilayha. Al-Hafidh Ibn Kathir Al-Shafi'i anasema haya maneno rahmatullahi alayhi, ama watu wa sunna na wanaoshikamana na jamaa, jamaat al-um, jamaa mama, jamaa ya wale walioafikiana na yale ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake. Hii ndiyo jamaa inayokusudiwa, aljamaa au jamaatul um, jamaa mama. Kwa ama watu wa sunna wanaoshikamana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakashikamana na jamaatul um, wanasema kukisemea kila kitendo au kila neno ambalo limewekwa kwenye hii dini na halikuthibiti kutoka kwa masahaba, wanalisemea kwamba hilo ni bid'a. Ibn Kathiri huyo rahmatullahi alayhi kwenye tafsiri yake, tafsiri aya ya 9 au ya 10 katika suratul Ahqaf, wanakiita ahlu sunna kitendo ambacho hakikutoka kwa masahaba, hawakukifanya, au kauli ambayo haikutoka kwao hawakuisema, wanahesabu kwamba hiyo ni bid'a. Kwa nini? Li'annahu law kana khairan lasabaquna ilayhi, kwa sababu lau tendo hilo la kiibada ambalo limewekwa na watu au kauli hiyo ya kidhikri au ya kiibada iliyobuniwa na watu ingelikuwa ni kheri, la sabakuna ilayhi, bas kwa hakika la sabakuna, mbele hii lamu iliyoiweka, la sabakuna ilayhi, kwa hakika wallahi wangelitutangulia wao kwanza kunako hilo. Liannahum, kwa sababu wao masahaba, lam yatruku khaslatan, hawakuacha jambo lolote lolote, nakira fi siyaqi nafs, lam yatruku khaslatan, hawakuacha jambo lolote, min khisali alkhairi, katika mambo ya khairi, illa waqad badaru ilaiha, isipokuwa walishayafanyia haraka kuyafanya, walishayapupia. Hutokuja na khairi ukamshinda sahaba abadan abadan, bali hutafanya amali ya kiibada kama alivyofanya sahaba alafu ukalipwa sawa na sahaba abadan. Simama simama baada al-isha, baada ya sunna ya isha, sali witri zako, refusha. Huwezi ukaipata rakaa moja ya witri iliyokuwa ikiswaliwa na Muawiya ibn Abi Sufyan abadan abadan. Kwa hiyo huwezi kuwa na jambo la kheri alafu ukawavuka masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ukawa umewashinda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu. Ndio maana Hudhaifa akasema ibada yoyote ambayo itafanywa haikufanywa na masahaba, wewe usifanye, yani usipate tabu, usijisumbue, haitakabaliwi. Allah anasema wayattabi'i ghaira sabili almu'minina, na akapita njia isiyokuwa ya waumini, waumini wa mwanzo wanaoingia kwenye hii aya masahaba. Kwa hiyo ukapita kwenye njia isiyokuwa ya masahaba, wakubaliwa vipi wewe? Kwa nini wajipadhiki na maibadati ambayo kama hayana asli? Allah anasema fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. Anasema Allah katika kutuonesha nafasi ya hawa masahaba, kama wataamini, fa in amanu, kama wataamini, ay alyahud wan nasara, mayahudi hawa mnaoishi nao hapa na manasara, manasara wa Najrani na kwingineko, mayahudi wa Bani Quraidha na Bani Nadhiri na Bani Qainuqa, hawa mayahudi hawa kwa koo zao tatu, fa in amanu, kama wataamini hawa, bimithli ma amantum bihi, Kwa mfano wa yale mlioyaamini nyinyi. Chukua hicho kipande kipigie mstari. Kwa mfano wa yale mlioyaamini nyinyi, kwa vile mlivyoamini nyinyi, bil mithliya, faqad ihtadaw, kwa hakika watakuwa wameongoka. Hii ndiyo mantuq ya aya. Wa mafhumuha, na mafuhumu yake hii aya, wasipoamini mithili ya vile mlivyoamini nyinyi, wakakengeuka, havikushabihiana vyao na vyenu, vikakosa ule wajhu shabahi, wasipofanya hivyo faqad dhallu, wamepotea. Kinyume cha hidaya ni ghiwaya, kinyume cha huda ni dhalali, upotevu. Nini imani iliyozungumzwa na Allah kwenye hii aya? Wakiamini, fa in amanu, wakiamini bimithli ma amantum bi, mithili ya imani yenu nyinyi, wameongoka. Nini imani kwa mujibu ahlu sunna wal jamaa? Al-iman qawlun wa amal wa i'tiqad. Imani kwetu ni matendo tunayoyatenda kwa min ajili ya dini. Imani haya. Imani kwetu ni maneno tuyasemayo kwa mnasaba wa dini. Imani hayo. Imani kwetu ni itikadi tunayoitakidi kwenye mioyo yetu, hiyo ni imani. Matendo ni imani, maneno ni imani, itikadi ni imani. Kwa maana hii ya imani, tukirejea kwenye aya itakuwa na maana wakifanya ya kiibada mithili ya yale muyafanyayo nyinyi, watakuwa wameongoka. Wakisema ya kiibada mithili ya yale muyasemayo nyinyi, wameongoka. Wakiitakidi kwenye mioyo yao mithili ya zile itikadi zenu, wameongoka. Sasa unakwenda wapi? Utawavukaje hawa masahaba? Yaani wawarukaje hawa masahaba? Wawavukaje hawa masahaba? Wapitapi hapa ili ufikie Mtume sallallahu alaihi wasallam? Labda uchimbe shimo, utoke chini kwa chini, lakini lazima wapite hawa. Mathalan, wako watu wanaitakidi aqida na itikadi si ya masahaba, kwa maana si itikadi ya dini, juu ya murtakib al-kabira, mtenda dhambi kubwa. Wamesema kwamba murtakib al-kabira akifa mukhalladun fi an-nar, atakaa milele kwenye moto wa jahannam. Hii si itikadi ya masahaba wa Mtume Muhammad. Murtakib al-kabira baadhi yao wasema ni kafir. Hii si itikadi ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine wanasema hatusemi kwamba ni kafiri, lakini yupo katika manzila baina almanzilatayn, kwenye kituo kilichopo baina ya vituo viwili. Hawapo kwenye kituo cha mwanzo wala hawapo kwenye kituo cha mwisho. Kituo cha mwanzo alislam hawapo, kituo cha mwisho ni al-kufr hawapo, wako katikati, huko hawapo na huko hawapo. Fil manzila baina almanzilatayn duniani. Wakifa wanasema kufi fi nari jahannam khalidina fiha. Si itikadi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Itikadi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya mtenda dhambi kubwa katika Waislamu, wanamwita kafir kwa dhambi lake. Kafirun bikabiratihi, ni kafiri kwa lile dhambi lake kubwa alilolitenda. Wakati huo huo wanamwita mu'minun biimanihi, ni muumini kwa sehemu ya imani iliyombakia. Bado ni muumini, kuna imani bado imebaki kwake. Au wanasema wanamuita mu'minun naqisul iman, ni muumini huyu mpungufu wa imani, alipofanya kosa imepungua imani yake. Hii ndio itikadi ya masahaba. Hii ndiyo walioitoa kutoka kwenye Qur'an. Hii ndio walioitoa kutoka katika sunna na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na akifa hawasawi kama ni mukhalladun fi nari, ataingia motoni milele. Wanasema tahta almashia, yuko chini ya matashi na matakwa ya Allah. Insha Allahu afa anhu, Allah akitaka atamsamehe, wa inshaa adhabahu, na akitaka atamuadhibu, kisha atamuingiza kwenye pepo yake. Wamepata wapi haya? Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika Allah hasamehi dhambi la kushirikishwa kwa atakayekufa na dhambi hilo hajatubia. Wa yaghfiru ma duna dhalik, na huwasamehe wenye madhambi chini ya ushirikina. Zinaa ni dhambi chini ya shirk. Wizi ni dhambi chini ya shirk. Riba ni dhambi chini ya shirk. Liwati ni dhambi chini ya shirk. Usengenyi ni dhambi chini ya shirk. Wayaghfiru ma duna dhalik, kusamehe wenye madhambi chini ya hilo la ushirikina, lakini liman yasha, kwa awatakao. Kwa maana wako ambao hatawaadhibu, atawaingiza peponi na walimkosea, kataka hivyo mwenyewe subhanahu. Na wako ambao atawaadhibu kwanza, watumikia adhabu, kisha wataingia peponi. Hii ndio itikadi waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo itikadi yako, nimetoa mfano wa itikadi au mfano mathalan, mfano mwingine, wameitakidi masahaba wa Mtume akiwemo Abu Huraira radhiyallahu anhu, mpokezi wa hadith, kwamba amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakuja Isa mwana wa Maryam, atakuja Isa mwana wa Maryam awe ni hakimu muadilifu. Wapi? Mwishoni mwa zama. Fayaktulu alkhinzir, atakuja kuua nguruwe. Wayukassiru as-salib, atakuja kuvunja misalaba. Wayadau aljizya, na atakuja kuweka jizya kwa wasiokuwa Waislamu kwenye ardhi ya Waislamu. Wako watu wanajinasibu na Uislamu, Al-Qadiyaniya, wanaitakidi kwamba Isa harudi na wanajitakidi kwamba wao ni Waislamu. Lakini kwa itikadi hii wameipata wapi? Je, itikadi hii ni sawa na itikadi ya Abu Huraira aliyetusimulia hii hadith? La. Kwa lazima itikadi yako, ibada zako unazozifanya ziendane na ibada za wale. Kuna watu hufunga saumu ya Mi'raj. Mtawasikia watu hao hivi, saumu ya Mi'raj nani ataweza kuthibitisha kwamba kuna sahaba alifunga saumu hii? Ili tuendane na maneno ya Hudhaifa ibn al-Yaman kwamba ibada yoyote ambayo kwamba haikufanywa na masahaba msifanye. Kuna nani anaweza akaithibitishia dalili saumu hii ya Mi'raj? Hakuna. Kwa hiyo haikufanywa na masahaba, haikutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo itakuwa na malipo hii.
Wakati ishapingana na aya wayattabi ghaira sabili almu'minin, itakuwa na malipo hii ila hali ishapingana na aya fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, haitakuwa na malipo. Kwa nini haina malipo? Amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, ay mardudun alayhi, atarudishiwa saumu yake mtu atarudishiwa. Allah akamtuma mtume na kampa maelekezo na kamtaka aendane na maelekezo yake, na hakumruhusu aongeze lake kwenye sharia yake. Na ndio maana akasema Allah, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Angetusemea Muhammad taqawwala, angelitusemea ambayo hatukuyasema, baadhi al-aqawil, baadhi tu ya maneno, baadhi akayachomeka kwenye dini, tusingelimwachia, tungelimshika kwa mkono wa kuumeni, tukelimkata mshipa wake wa roho, na hakuna yeyote ambaye angeweza kutuzuilia tusilitende hilo kwa Muhammad. Nini maana yake? Hana lake rasul, wama ala rasul illa albalagh. Ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Fikisha Muhammad, kazi yake ni kufikisha alayhi salatu wassalam. Kwa haya lazima tuyaelewe kwamba umefanya jambo la kiibada kwa itikadi yako halikutoka kwa mtume wala kwa masahaba. Masahaba hawakulisema hilo, hawakuliegemeza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, halina malipo, utarudishiwa. Na ya lait ungelikuwa warudishiwa alafu ukaambiwa basi umejitahidi, basi tumekusamehe, basi ya lait ingelikuwa hivyo. Lakini Allah anasema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, wakae chonjo, watahadhari wanaokhalifu amri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad ana amri nyingi kwetu alayhi salatu wasallam. Miongoni mwa amri hizo ni tushike ibada alizozifunza yeye. Khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mafunzo ya ibada zenu. Chukueni, hii ni amri, chukueni kutoka kwangu mafunzo ya ibada zenu. Usijizulie zulie, usizue. Wasallu kama raaitumuni usalli, hadithi ya Bukhari kutoka kwa Malik bin al-Huwairith, salini kama mlivyoniona mimi nikisali. Amri hii sasa ujiswalie swalie tu salatu raghaib, alafu eti utaraji malipo kutoka kwa Allah, ilhali ushamkhalifu mtume wake alayhi salatu wassalam, alikwambia kama mafunzo ya ibada yachukuliwa kutoka kwake, vipi utalipwa? Yani Allah kamtuma mtume, kampa maelekezo yake awafikishie watu, na kwamba atalipwa kwa mujibu wa maelekezo ya rasuli huyu, alafu aje mtu na ibada zake ziko kando na mafunzo ya mtume huyu, alafu Allah alipe. Nini maana ya kumtuma mtume? Kumbe kulikuwa na uwezekano kila mmoja akajibunia ibada yake. Iko wapi ile mantiki ya kutuma rasuli?